Kenado Media, home of entertainment.
Karibu tena kwenye Kenado Media, na kama huja subscribe endelea kusubscribe. Msanii Kevin Bahati almaarufu mtoto wa mama ambaye anawania kiti cha Mathare cha ubunge leo hii amekimbia Tanzania kutafuta ushauri kwa msanii mkubwa East Africa. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Bahati ameenda Diamond amshauri ni kipi atakachokifanya iwapo ataanguka kiti cha ubunge cha Mathare. Hii hapa taarifa zaidi.
Diamond, hujawahi fikiria kuingia siasa?
Hapana, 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 hapana. Mimi siasa, mimi siwezi ingia kisiasa. Mimi Mungu kanibariki na kipaji cha kuimba. Kupitia kwenye kipaji nasaidia wenzangu, nasaidia wasanii kina Lavalava, kina Mbosso.
Unajua mimi ni mtoto wa mama na nimeingia siasa, sijui nikianguka itakuwaje, wasee watanicheka.
Umesimama peke yako ama umesimama na Diana?
Unajua Diana ni bibi yangu stroke yeye ni mama yangu. Sasa nikipita ubunge atakuwa tu ni kama ni yeye ndiye MP, sababu yeye ndio kila kitu.
Oh, Diana ni mke wako?
E, ni mke wangu.
Sawa, acha mimi niende.
We Diamond, ngoja, mbona unasikia Diana ni mke wangu alafu unataka kwenda? Unajua wewe tunakujua sana.
Nyie hamjui, hamjui mimi, hamjui. Wacha nikwambie ukweli, unajua Diana nilikuwa na mtext, ana reply. Sasa nilikuwa nafikiria yeye si bibi ya mtu kwanza nione kama naweza tuma application, lakini ushaniambia ni bibi yako. Sasa hapo sina bahati mimi, sina bahati mimi.
Unajua sasa wewe unishauri, mimi nimekuuliza swali, wewe unaniambia stori za Diana. Nakwambia hii mambo ya siasa huko Kenya.
Hiyo siasa wachana nayo. Mi kama Diamond ningependa kushauri wewe rudisha ile EMB, urudishe kina Mr. Seed, Mr. David Wanda na utaendelea vizuri. Wachana na siasa. Kuna kijana mmoja pale YouTube anajiita Kenado Media. Anafurahisha sana. Mimi kama Eric Omondi, President of Comedy, ningependa kuwashauri mwingie pale YouTube, muangalie Kenado Media, muwatch na msubscribe.
Wile ukoje?
Niko poa sana.
Mmesubscribe kwa Kenado Media pale YouTube?
Nilikuwa mtu wa kwanza I think.
Hata mimi nimesubscribe.